Mpango wa kufadhili masomo wa Wings to Fly unaodhaminiwa na benki ya Equity ukiendelea. Wanafunzi waliofadhiliwa katika mpango huo wanashauriwa kuwa kielelezo chema wakati wanapoendelea na masomo yao.
Nilikuwa nimeshindwa vile nitafanya. Alikuwa ameitwa, ameadmitiwa shule ya Baricho High, na sasa Equity Wings to Fly wamechukulia hiyo mzigo, watampeleka shule, watamsomesha, wamenishikilia sana.
Meneja wa mipango katika benki ya Equity tawi la Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, Simon Kanyingi, anasema benki hiyo itaendelea kutoa ufadhili huo kwa wanafunzi wenye mahitaji, huku akiwashauri kudumisha nidhamu ya hali ya juu wakati wote.
Tumeona wengi wao wamepata nafasi kuingia university za huku nchini na nje ya nchi. Kwa wakati huu hao watoto wamefika kiwango cha 53,000 na kwenda juu, na wale wengine ambao wamefaulu sana wakapata nafasi ya kwenda university za nje wamefika watu 857.
Akiongea wakati wa kuzinduliwa kwa wanafunzi waliofadhiliwa na mpango huo kutoka kaunti ndogo ya Kerugoya, Kanyingi alisema manufaa ya ufadhili huo yataonekana iwapo wanaonufaika watadhihirisha umuhimu wake kupitia kwa matokeo yao shuleni.
Wale watoto tumewasomesha, wengi wao wamepata kitu tunaita internship. Internship kwa Equity Bank. Na hii internship ni vile wanakuwa wafanyikazi wa Equity na wanalipwa. Kama sasa tuko na vijana kadhaa ambao wanafanya kazi huko nje ya nchi, na pia tuko na wale ambao wamefaulu kama madaktari.
Mpango wa Wings to Fly umekuwa ukitoa ufadhili kwa wanafunzi wenye mahitaji kutoka kwa familia za mapato ya chini, ikiwemo kuwalipia karo, kuwanunulia sare za shule, vitabu na pesa za kusitiri wakiwa shuleni.
Na huyu mtoto hakuwa na matumaini hata kidogo, niseme ya ukweli. Tulipoona marks zake tulishindwa tufanye nini, lakini kwa kupitia kwa media na kupitia kwa agents wa Equity tukajua ya kwamba kuna Wings to Fly.
You now have wings. The best thing you can use when you have wings is to fly. So do your best when you go to school, do all that you can, and do not let the Wings to Fly fraternity down.
Sebastian Maria, Undugu TV.